Wakristo wape raha. Ukitaka kuwamaliza Wakristo usiwapunguze, ndio wanakufa kifo cha ajabu ajabu. Ndio maana angalia, mtu akitaka wakati mwingine shetani ammalize, anammiminia baraka. Ndio maana kuna baraka zingine sio za Mungu, ni za shetani kutafuta roho yako. Ndio maana nilikwambia siku ile, ukiona baraka zinaongezeka kwenye maisha yako, jihoji maswali mawili: zimeletwa na nani na kwa ajili ya nini? Kama hizo baraka zimeletwa na Mungu, hazitakufanya ukose ibada, hazitakufanya ukose maombi, hazitakufanya yani utatumia gari lako kuwahi maombi, kuwahi ibada, utatumia pesa za duka lako kupata nauli, kukodisha nini, kufika kanisani, utatumia kipato chako kumtumikia Mungu. Ukiona baraka zinaongezeka kanisani, zimepunguza ibada, unakuja Jumapili kama umeandikiwa sindano Muhimbili. Ukiona namna hiyo, hizo baraka sio za Mungu, ni adui alizileta kukumaliza. Ndio maana leo hii kuna watu ibada za jioni hatuwaoni, ibada za nini hatuwaoni, wao ni Jumapili tu pa. Ukimuuliza mbona ibada za katikati hatukuoni? Oh, I'm so busy nowadays. Kiingereza cha vina, mambo yamemnyokea. Unajua mtu wa kumwacha dukani hamna. Kwa kiduka kimekuwa jiwe la kuzuia Yesu. Kiduka kimegeuka korona ya kiroho. Yaani yeye mafanikio.